Mechi kwa sababu huwa wanacheza first half 30 minutes tu, huwa sio wao peke yao, timu nyingi sana za ukanda wa UNAF, yani hawana dakika nyingi za kucheza uwanjani, ni 30 minutes, 40 minutes wamemaliza mechi.
Ndio. Ndio. Na ndo zimewapa mabao hizo. Ndio.
Baada ya hapo wanaanza kubuy time.
Yes. Okay.
Wanapobuy time maana yake ni kwamba wanaitafuta uhalisia wa game yenyewe, then wanaendelea na majukumu mengine.
Ndio.
Kicho kinafanyika ni pressure tu bado kwa Simba ilikuwepo kwamba baada ya game kumalizika, kuruhusu bao mbili, wakaona bado wanaenda yani unajua ile kama mtu amepata mshtuko, kila akipata shambulizi Berkane, yani mchezaji wa Simba anasahau zoni gani yupo, si unanielewa hicho kitu?
Ndio. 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 Ndio.
Yani anasahau kwamba hapa nipo kwenye zoni gani, mimi ni namba gani, nipo kwenye zoni gani.
Ndio.
Kwa hiyo wanajikuta kuna hali ya kuchanganyikiwa kunatokea, na kwa sababu Berkane ni timu ambayo inatumia kasi sana, na before tulikuwa tunazungumza hapa, moja kati ya silaha kubwa za Berkane ni set pieces. Magoli mengi ambayo wameyafunga kwenye michuano hii ni mipira kutoka kushoto kulia, ambapo wachezaji wao wengi wengi wana vimo virefu.
Ndio.
Bila shaka tumeshuhudia, hakuna mchezaji mwenye kimo kama cha Budo, hakuna mchezaji mwenye kimo kama cha Shomari Kapombe pale, si ndio?
Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Wote vimo vyao unaviona vile ambavyo vilivyo. Let's say labda Ngoma, Ateba kidogo, labda na Pinpin Kamara, ndio nasema hivi ndio vimo ambavyo unaweza kuvipata kwenye kikosi cha Berkane, lakini wengine wengi vimo ni vya kawaida.
Yes.
Kwa hiyo wana pace kwa kasi, alafu then wana win kila situation ambayo wanaipata. Kulikuwa kuna means nyingine kwa Fadlu Davids, na nilijiuliza sana kwamba hii Fadlu sabu ya kumtoa Kibu Dennis na kumuingiza Valentino Noma ilikuwa na maana gani?
Yes. Na kumuingiza, ndio.
Nikaja kugundua kwamba alikuwa na maana ya kubaki na back three kwa sababu ile zone Zimbwe Junior alikuwa anazidiwa kasi kwenye eneo lile, kwa akabidi apunguze, kumpunguza Kibu, alafu akamweka Zimbwe kama kwenye back three.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye uhalisia nitegemea kuona sometimes, unajua football unapaswa kuiheshimu, lakini pia unapaswa kuheshimu mwalimu.
Ndio.
Lakini for me sabu ya Kibu Dennis kwenye huu mchezo haikuwa ni sabu sahihi kabisa kwa Fadlu Davids.
Ndio. Pale ni kama alipuyanga kwenye sabu.
Yani ni sabu ambayo yeye mwenyewe kaifanya kwa kupanic. Kwa sababu hii moja, Zimbwe Junior hakuwa na mchango mkubwa kwenye timu kwa first half.
Ndio.
Anaonekana kabisa kipindi cha kwanza alikuwa ni mtu ambaye hata kwenye energy tu bado anazidiwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Nilitegemea labda amtoe Zimbwe amuingize huyu Valentino Noma, si ndio?
Ndio.
Afu Kibu still aendelee kuwepo pale, kwa sababu katika wachezaji ambao walikimbiza walau mara mbili na wakatengeneza faulo kadhaa alikuwa ni Kibu Dennis Prosper.
Ndio.
Means alikuwa anahitaji bado energy yake ya kuitumikia klabu, then uone anapush vipi, lakini mwalimu aliopt tena first, yani wameenda vyumbani, amerudi hana sabu yake.
Okay, ndio.
Sijui labda kuna mambo yalitokea huko, huwezi jua vyumbani, lakini for me haikuwa ni sabu ambayo imeifanya Simba Sports kubaki hivi.
Huwezi jua.
Nilikuwa na expect kwamba kama akirejea Kibu, kama ni kikosi kile kile kikatuliza temper, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Then ukapunguza majukumu kwa baadhi ya wachezaji kama Zimbwe bana, no, kwa hii timu inavyocheza hutakiwi kupanda, ishia katikati, turudi nyuma, tuziwie njia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Muache Kibu azunguke ile eneo, tutoke kwa mipango, counter attack.
Ndio.
Ngoma anaweza kupiga sideway pass, diagonal pass, si ndio?
Ndio.
Una Mpanzu, una Kibu wenye speed, una Leonel Ateba anaweza kana mpira juu, si ndio?
Ndio.
Mwache Jean Charles afaidike na second ball ambazo zinakuja, lakini mwalimu hakuja na mpango huo. Bila shaka ni kipigo cha dakika kadhaa ndicho ambacho kimefanya hata yeye pia avurugike.
Ndio. Ilimchanganya.
Ndio maana ukaona ilifikia muda mpaka yeye akaonyeshwa kadi ya njano, kwa sababu mpaka mwalimu anaonyeshwa kadi ya njano hujue sio hali ya kawaida, kwa sababu kwanza ametoka kwenye demarcation kaenda mpaka kwenye kibendera, si ndio?
Ndio. Ndio. Kwamba ndio. Ndio.
Kwa mwalimu wa kawaida unamuelewa kwamba yupo katika hali gani, lakini ni pressure ambayo alikuwa nayo, then akaja kufanya maamuzi ambayo yapo.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kizuri kwa Simba Sports, hawajaruhusu magoli matatu,
Ndio. Ambayo ingekuwa hatari zaidi.
ingekuwa hatari zaidi. Hii mechi kwa Simba Sports ni mechi nyepesi mno Benjamin Mkapa.
Mpaka hapa ilipofika.
Yes, for me nakwambia ni mechi nyepesi Benjamin Mkapa kwa maana mbili.
Ila hatuna uhakika wa uwanja.
Hata kama unachezewa na Nyankumbu, si ndio?
Ndio. Geita huko.
Yes, kwa sababu wale wanakuja na uoga kwamba hii timu inapokuja nyumbani huwa ni hatari, si ndio?
Ndio.
Tayari ni advantage ya Simba Sports.
Ndio.
Sasa usahihi wa Simba ni nini? Ni kutumia nafasi kwa wakati, lakini pia sintategemea kumuona Ateba kwa sababu kazi yake kwa hapa imemalizika.
Ndio. Imetamatika.
Yes, ndio maana mwalimu hakuweza kumtoa kwa sababu anajua yule Dayo na mwenzake, si ndio?
Ndio.
Wale ukiwaacha tu wale watengeneze build up waanze kusogea juu, maanake wale watu watacheza watu wote 11 uwanjani, utaathirika zaidi.
Ndio. Okay, ndio.
Ndio maana unamwona Leonel Ateba Hakupiga shoot on target. Of course ni moja tu ambayo ilikuwa lidakwa na lienda nje, si ndio?
Ndio.
Lakini hakuwa na mchango mkubwa wa kupiga mashuti, lakini kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwafanya wale walinzi wa kati wasio na ile passion ya kusogea juu na kupush mashambulizi wachezaji wote 11.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walifaidika zaidi kwenye eneo hilo, na mwisho wa siku magoli 2-0.
Ndio.
Simba Sports kwa msimu huu wametuonyesha kwamba wanaweza kuyabiti na kurejesha.
Ndio.
Walifanya hivyo mbele ya Al Masry, lakini huyu ni RS Berkane. Na Berkane amedhihirisha kwamba nyavu zake kwa msimu huu hataki ziguswe, na amemaliza michuano ya kombe la shirikisho nyumbani bila nyavu zake kuruhusu goli.
Ndio.
Michezo yote alicheza pale, hakuna lango, hakuna mpira uliingia kwenye nyavu zake. Na hii mechi ya fainali ya kwanza imemalizika pale nyumbani kwao bila kuruhusu bao kwa mara nyingine pia.
Ndio.
Maana hapo unapata picha kwamba hawa watu utawafunga lakini sio nyumbani. Ndicho ambacho kimetokea na then yes, na wamefanikiwa kufanya hivyo na walikuwa wanaweza kupata mabao zaidi ya matatu.
Wafungie kwingine.
To be honest, mwamuzi wa leo alikuwa fair, fair, fair.
Okay.
Kuna penalty mbili amenyimwa Berkane. Penalty za wazi mbili kabisa.
Penalty mbili. Na kuna VAR na umakini ni mkubwa, lakini kwa nini hawajang'amua hizo penalty unazosema wewe wamenyimwa, na huu mchezo ni makini wa fainali?
Kabisa, ndio maana penalty mbili, yes. Yani kuna tukio alilifanya ni I think ni Che Malone alimvuta mtu, zote zilikuwa za kuvutwa.
Ndio.
Mmoja kavuta, mwingine kavuta, si ndio?
Ndio.
Ile mwamuzi let's say labda hizo goli mbili ni za Simba.
Ndio.
Zile kwa zote ni penalty zinatokea. Lakini mwamuzi aliamua kuamini mawazo yake kwamba mimi macho yangu binafsi yamenionyesha kwamba hii sio penalty.
Yameona hivi. Ndio.
Kwa hiyo huwezi kunibadilisha kwa vyovyote vile. Kwa amefanikiwa kuishi hivyo, lakini to be honest, zile zilikuwa ni clear penalty ambazo kama angefanikiwa kwenda kwenye video assistant referee na kazingamua, si ndio?
Ndio.
Zilikuwa ni penalty.